Bila shaka umeona kile ambacho kinaendelea kati ya Lukamba na aliyekuwa mke wake CECY. Kiukweli ukiangalia ambayo inaendelea ni kuvuana nguo, yani kila mmoja anaongea mabaya ya mwenzake, na kwa wanandoa ambao mmeachana sio jambo jema sana kushambuliana mtandaoni na kila mmoja kuzungumza baya la mwenzake. Sasa hili limemgusa Maimartha Jesse, mtangazaji wa kipindi cha ICU, na akaona akampe ushauri CECY. Yeye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya CECY alafu kumwandikia ujumbe huu: naomba nikushauri kitu, acha kushindana na mwanaume, jua nafasi yako. Wewe ni binti mdogo mrembo, acha kudhalilishana na mumeo, maana hata sijui kama mlipeana talaka ukute bado. Acha kutoa siri zake, unafeli. Wewe nyamaza, naye atanyamaza automatically. Au mwachie Mungu, hakuna ulazima wa kushindana na mtu aliyekuwa mumeo, tena wewe ulikuwa chini yake. Amekufanyia, mmefanyiana mema mangapi? Hakuna sifa kwa mwanamke anayejikweza mbele ya mwanaume. Na Lukamba basi, wewe kijana wa Kiislamu, mswalie Mtume. Kwa hiyo Maimartha ameona afunguke haya na kumpa ushauri CECY kwamba hakuna sababu ya msingi ama hakuna haja ya kubishana na mumeo. Unaona, alikuwa mumeo labda hivyo, kuzalishana, kuvuana nguo, of course ni mengi yanaendelea, wanazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo ameona kwamba ampe ushauri CECY kunyamaza, lakini pia akamwambia Lukamba, wewe ni kijana wa Kiislamu, kwa hiyo mswalie Mtume na hakuna sababu ya kuvuana nguo huko mitandaoni. Unamuunga mkono kwa kile ambacho Maimartha amekizungumza kwenda kwa CECY. Naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.